Taarifa kwa UVCCM, taarifa kwa machawa wote wa CCM. Taarifa. JWTZ mumefanya kazi nzuri. Kikosi cha makomando wabeba mawe, wabeba mawe. JWTZ hongera sana, hongera sana, hongera sana, pongezi zenu. Nawapa pongezi mura, nawapa pongezi mura. Ndio mmenifurahisha. Mafwele amepelekewa moto, yani amefirwa. Mafwele amefirwa na kikosi cha makomando amepelekewa moto. Anafikiri jeshi ni polisi. Yu Mafwele ulizani jeshi ni watoto wa kuendesha ndesha unavyotaka wewe. Sasa wamempelekea moto. Mafwele hana makalio, matako yanawaka moto, yani yanawasha, amekimbia. Sasa kama amwamini Mafwele yupo wapi? Mwambie jitokeze basi na kile kiburi chake alichokuwa anakiongea, anaongeongea kwa kiburi nini nini nini. Yupo wapi? Mfiraji mkubwa ajitokeze Mafwele. Sasa ajitokeze. Ajitokeze hadharani. Aya, nyie polisi pingeni hii taarifa tena. Muipinge tena hii taarifa. Kama ni uongo pingeni tuone tuaminie. Mafwele amefirwa. Mafwele amepelekewa moto sio kwa wa nchi hii. Kikosi cha makomando tena hawajamfira kwa kutumia, wamemfira kutumia miti, chupa, miti chupa ili ajue uchungu wa kufira. JWTZ mumeanza kutufurahisha. Mumeanza kutufurahisha. Mumeanza kutufurahisha kikosi cha TFF pamoja na wananchi. Yaani JWTZ, sikilizeni hapa JWTZ. Sikilizeni hapa. Mnatusaidia kazi kwa upande ambao mnaweza nyinyi, na sisi mnatusaidia, na sisi tunafanya kazi ambayo sisi tunaiweza sisi kama kikosi cha TFF. Kama kikosi cha TFF Tanganyika Freedom Fighters. Nye JWTZ, ijapo sio wote wanajeshi ambao wako nazo timamu, wapo machawa, lakini kwa mara ya kwanza nawapa pongezi zenu. Muliro naye bwana, Muliro naye ameponea chupuchupu. Muliro ameponea chupuchupu. Kama Amina jitokeze. Na ndio kanusheni hili. Sikiliza bwana niwaambie. Nye polisi mlijitafutie wenyewe. Nye polisi haya mlijitafutie wenyewe. Sisi tulikuwa wananchi tulikuwa sawa. Wananchi tulikuwa na maisha yetu mazuri. Wananchi tulikuwa tunaishi na nyinyi vizuri. Tunawapenda, tunakutana bahari, tunakunywa pombe pamoja. Afande, afande, polisi, tunakula pamoja. Sasa hivi sasa mmekuwa maadui zetu. Msipokubali kubadilika. Na bado sasa JWTZ wameanza kuingilia issue. Na TFF ipo hapo kando. Na TFF sio yangu, sio yangu mimi. Ni ya wananchi wote wa Tanzania. Na kama muamini, someni comment section. Komando JWTZ imefanya kazi, mmetuwakilisha baba, mmetuwakilisha vizuri. Makofi kwa JWTZ, kikosi cha makomando, kikosi cha makomando. Na maana machawa wenyewe wa VCM kazi yenu kusema kwamba kamateni huyu, kamateni huyu, kamateni huyu, mtafuteni huyu jamaa anatuharibia nchi. Bado si mnataka nchi iharibike nyie? Mbona nimesifia kikosi, mbona nimekisifia kikosi cha makomando? Kwa mara ya kwanza ambayo nimesifia jeshi. Nyie polisi mmesababisha haya. Mafwele ajitokeza hadharani apinge kama muamini. Amefirwa, amefirwa, yupo hali ya moto. Na pia taarifa za ndani, Samia Suluhu Hassan muda si muda anaweza toka Ikulu. Muda si muda anaweza toka Ikulu. Kuna mambo yanayoendelea, mambo ndani ya jeshi. Wanajeshi jamani, ngoja nianze kuwapigia sauti zenu. JWTZ, salute baba. Tumepitia, unajua hata mimi mwenyewe ni JKT mwenyewe, wamenifunza hao wenyewe hapo, au polisi wamenifunza wao wenyewe, wamenifunza wenyewe, wamenipisha JKT. Tukipata silaha, hey, tukipata silaha, uwi, tupate silaha. Nyapumbavu, mtajua maana JKT nini. Mwenyewe mmetufunza, mmetupa mafunzo, mmetunyima ajira. Unajua nyinyi tunachotaka nini? Fuateni katiba na sheria. Mkifuata katiba na sheria, mkawaheshimu wananchi, mkajua umuhimu wa wananchi, kwa nini mwananchi anafaa kuishi na kuwa hai na kulindwa, basi na sisi tunawaahidi kwamba polisi hatutawashambulia. Ila kama bado mtaendelea kututia kiburi, mnajiona nyinyi ndio wanaume zaidi yetu sisi, na wahakikisheni vijana wote wa Tanzania na wananchi wote wa Tanzania wapo ndani ya TFF, na sisi hatuna kikundi maalum. Sisi kila mmoja ni TFF, TFF.
TFF, TFF, kamanda kamanda. Bila haki hakuna amani. Haki ya kwanza, amani fate. Hakuna haki, hakuna amani. Hakuna amani, hakuna haki bila amani. Tunahitaji haki ndio amani fate. Sisi hatuna shida mama yenu. Hivi nyewe mlidhani mkiua ndugu zetu tungewanyamazia tu? Yaani mfanye mauaji, Tuanze kusema Tanzania nchi yetu Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Tuanze kuimba nyimbo za kujifariji. Ama tuanze hivi, Mungu ibariki Afrika. Tuanze kuimba nyimbo za eti kwamba dumisha amani na uhuru. Bila haki, acha kwanza pale dumisha amani na uhuru. Tunataka dumisha haki na amani. Unaelewa? Tudumisha haki na amani. Bila haki hakuna amani. Bila haki hakuna amani. Bila haki hakuna amani. Hakuna amani bila haki. Haki, amani. Kazi, maisha yasonge mbele kama zamani. Mtu ti au tuje kama maninja. Hey!
Tanganyika Freedom Fighters TFF. Nimesimama hapa kama mwakilishi wa TFF. Wanawake tunasimama sasa kupigania haki kwenye taifa letu, kupinga utekaji na mauaji unaofanywa na CCM. Hatutaki ufisadi kwenye nchi yetu, hatutaki utekaji kwenye nchi yetu. Tunataka miili ya watoto wetu mlipoiweka, mlipoiteketeza, tunaitaka kwenye mikono yetu. Tunataka watu wote mliowateka waachie wakiwa hai, wakiwa hai. Natoa wito kwa wanawake wote, kila mwanamke ana jukumu la kulinda watoto wake mwenyewe. Unaweza ukakaa na silaha yoyote, unaweza ukakaa na mishale, ukakaa na mapanga, ukatafuta tindikali au petroli. Usikubali mtoto wako wa kiume afanyiwe ufilaji, aingiliwe kinyume na maumbile. Wanawake tunazaa kwa tabu, wanawake tunapitia mateso kule, alafu yeye kwa sababu na ufilani wake anakuja kutufanyia ukatili wa kuingilia kinyume na maumbile ya watoto wetu. Tutasimama kupinga mauaji yanayofanyika, kupinga utekaji unaofanyika. TFF tunasema tutawafikia, tutawafikia nyinyi wote mafisadi, nyinyi wote watekaji. Mmezoea kutuua Watanganyika, mlianza kutuulia watoto wetu marubino, tukawakimbilia na kuwauliza kwa nini yanatokea haya? Kumbe nyinyi ndio wahusika wakubwa. Mlianza kukata viungo vya wanawake na kuwaua mapolini, tukauliza kumbe nyinyi ndio wahusika. Chochote kinachotokea kibaya, CCM ni wahusika, wa polisi ni wahusika. Sasa tunasema kwamba tutasimama kikomando kikamilifu kupinga uovu wote unaoendelea kwenye nchi yetu. Wanawake wa TFF tuko imara. Mwanamke yote kutoka kanda zote, kutoka sehemu zote, kutoka pande zote, linda watoto wako mwenyewe, kwa sababu hatuna jeshi la kutetea, bali ni jeshi la kulinda mafisadi. Hatuna polisi wala vyombo vya usalama, kwa sababu ni wauaji na watekaji na wanaotuletea laana kwenye taifa letu. Tunasimama kiimara na tutakuja na tupo tunapambana. Haki ndio msingi wa amani.